Uko sawa? Kama kawaida, kama kawa kama dawa. Kwa majina mimi ni SK, huyu ni nani?
Naitwa Streetlord.
Streetlord.
Yep.
Kwa social media ni hivyo eh?
Yep, every handle of social media.
Kabisa.
Yep.
Maybe Streetlord tuambie tu. Wewe, what's your worst experience na madem?
Mashori buda. They are incredible beings, bro. Yeah.
So wewe una worst experience?
Some trauma back, sometimes back, some years back, yeah. Yeah.
Maybe tuambie what happened.
Man, buda shori alinitoka man.
What do you mean alikutoka?
Buda aliokotwa na mbabas bana. Ni hivyo nilisahau shori wangu.
Anasema shori wake alikuwa anapenda na roho, alitokwa na mbaba.
Ni ukweli.
Ni ukweli?
Yeah, man.
Kwani ni nini uko unampea yenye alipewa na mbaba?
Lunch.
Pesa.
Yeah, of course pesa bro.
So unasema mademu wanataka do.
Of course, saizi money is the thing that you bring to the table. That's what they call attention, bana. Yep.
Wewe, how will you feel udemu akikupenda juu ya pesa?
It's not bad. Yeah, it's not bad.
Si vibaya.
Si mbaya.
Wewe unakuwa unajua tu huyu demu anipendi, lakini juu niko na do anaweza ku
Of course pia ukiwa na do you pull exactly what you want, bro. Kitu mali bro.
Lakini unajua ukiwa na do pia dem atakupenda ile jioni, anakupenda juu ya pesa.
Bora ni keki bro.
Na siku pesa itaisha.
Pesa inaisha aje? Tunaunda pesa bana.
We, that is new. Pesa tunaunda. Therefore, do you Maybe just to ask, eh?
Hatutafuti, tunaunda.
Do you build a relationship ama you grow it?
What I believe in, none of the above. Because a man creates love, and then it's the responsibility of the woman to keep or build the love.
Okay.
Yep.
So kazi ya dem kwa relationship ni ku build the kukuza.
Kukuza, Kukuza love ama upendo. Naam.
Okay. Now on the first date, have you ever gone for a date?
Recently, just yesterday, I was on a dinner date. Yep.
Ulipelekwa na mama?
No. Nilipeleka mama kwangu.
Ulipeleka mama kwako? Shout out to mama.
Hi baby.
Unaweza muita jina ndio watu.
Wacha. Buda.
Maybe mko wengi, muite.
Naitwa Gomora. Mimi ndo na act polygamist bro.
Okay.
Ni mbaya.
Umesema polygamist nikakumbuka, what is your take on marriage, because siku hizi wanasema marriage is a scam. Do you think the same is happening kwa relationships?
Marriage.
Yes.
You know you cannot enter into a marriage situation if you are not serious about it. Yeah, so marriage is real. Marriage should be respected. Yeah.
Okay.
Yeah.
That's so profound. Maybe just to ask, do you think there is a clear age that mtu inafaa kuwa ameoa by that age?
Noma. Vijana mtaa, naona vijana wa 17 years bana wanaoa. Hawa watoto wanaishi mtaa bana, amepewa keja na mzae, madhe nini nini. Ashaoa bana. So age is just a crucial thing, but ideally unafaa kuwa umeoa at an age of 28 plus when you are settled enough. Yeah, when you can manage that relationship or family.
So age ya kuoa ni 28.
Yeah, 28 plus.
At 28 unatakana kuwa umeoa.
Yeah.
Okay. Maybe just to ask, eh? Ina wakati mtu anaenda kuoa, what are some of the things that you want tafuta kwa lady? Juu utafuta, of course utafuta dem, si ndio? What are some of the characters that you look in?
Me?
Yes.
Aha. Buda hiyo ni ngumu. Tulitoka tulibaki hapo kwa pesa. Kwanza kuwe na pesa. Yeah.
So lazima pesa.
Lazima kuwe na do.
Therefore wewe unaweza date mama?
Zii, I cannot be a tomboy.
You cannot be.
I can't.
Lakini hao mademu wa our age, unapata hawana do.
Zii, buda mademu jituma, kuna mademu jituma msee.
Okay.
Kuna mademu ako na do.
So do you think kudate mama, is it bad, good or bad?
Depends. Depends with the reason you are dating the mamas. Yeah, it depends.
What could be the reason?
On ladies side, peer pressure. Dem hawezi afford vitu zingine manze. Akipata opportunity ya mbabas ni hivyo ana dive in.
Okay.
My boys, I don't think ni peer pressure. Maybe you just want to explore.
Going to explore.
Yeah, you want to explore that before, but yeah, something like that.
So wewe unasema huwezi date mtu ako older than you?
No way.
Hujawahi jaribu?
Nope.
Maybe utuambie tu hapa hivi, eh? Do you think it's right kudate mtu ako older than you?
Please don't. Yeah.
But do you think does age matter in a relationship?
Of course, yes. In as much as people say ati age is just a number. Na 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 na. Unaanza aje kukula 40?
Ni wewe umetuambia hapa unataka kutest.
Ah, zi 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 zi. I withdraw my statement if I say that.
Okay.
Yep.
Maybe just to tukiendelea kufinalize, on a scale of 1 to 10, how do you rate yourself?
9.
A 9.
To be honest.
You are a 9.
Yep.
Okay, good. Uganda wanatumia pesa gani?
Uganda.
Yes, what's the currency of Uganda?
Pause. I'm not a fan of currency.
Wewe ni watu football na madem tu.
Football, ah, si madem. Football sana sana.
Sana sana.
Eh.
In a month's time, Premier League itakuwa inarudi.
Yep.
Wewe unaona timu gani wameshajipanga vizuri?
Manchester United.
Manchester.
Shout out to Bruno Fernandes.
So Manchester wako sawa.
Wako on.
Maybe just to ask, when was the last time Manchester won a Premier League?
Check, hiyo ni kukua personal. Have you seen our cabinet?
I've not.
Yeah, you have not seen our cabinet. More far from Arsenal. I know Arsenal fans are there.
So unasema Arsenal nini wako sawa, Manchester wako sawa.
Manchester wako fiti.
Wako sawa.
Wako on.
Ukiangalia wana Chelsea pale, nimeona wana sign very experienced guys. Do you think they are capable to Hujakuwa kuna signing?
What do you call experience? What do you call experience?
Nimeona wamesign mtu kama Welbeck.
Welbeck. Those are all gukas, bro. Yeah.
So watu wa Chelsea wanatuchezea.
Hao watu waiko strategic, man. Unaleta aje wazee? Sasa una expect aje Henderson akimbishane na Mainoo?
Okay.
No way.
So experience is the best teacher.
Maybe on other situation rather than football. Yep.
Okay. Tupatane Premier League ikianza, we shall come back to this.
Manchester United.
But in the meantime, shout out to watu wa Manchester hapo.
Masagara. Halo halo.
Kabisa. That's it for today. Until next time, keep it locked.
Peace.